Kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameunga mkono mpango wa kampuni ya Adani kudhibiti muundo msingi muhimu kupitia mfumo wa ushirikiano baina ya sekta za umma na zile za kibinafsi. Mgombea huyo wa wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika amesema kuwa ilhali Wakenya wanaendelea kulipa kiwango cha juu cha ushuru kutokana na hali ngumu ya kiuchumi, mfumo huo wa ushirikiano na kampuni ya Adani ndio bora zaidi katika kushughulikia mahitaji ya muundo msingi humu nchini. Hata hivyo, katika kile kinachoonekana kuwa mgawanyiko dhahiri katika upinzani, kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amesema kuwa utawala wa Kenya Kwanza unaendeleza hali ya asasi binafsi kutumia ushawishi wa serikali kujinufaisha kwa kutia saini mikataba na kampuni ya Adani.
Utata wa hivi punde zaidi kuhusiana na kampuni ya Adani ni tangazo la kampuni ya usambazaji umeme nchini KETRACO kwamba imetia saini mkataba wa shilingi bilioni 96 na kampuni ya kawi ya Adani, ambapo itajenga na kusimamia mitambo minne ya usambazaji umeme kwa kipindi cha miaka 30. Na kabla ya hilo kuhitimishwa, mshirika mpya wa kisiasa wa Rais Ruto, Raila Odinga, ameunga mkono mkataba huo.
Otherwise, you're likely to try to condemn very reputable companies. As you see stories like Adani Gate. Adani company conglomerate is worth over $200 billion. It cannot be an Adani Gate. Deal with the issues as they are. If some people have made mistakes, let them own up that they made some mistakes. But do not begin to condemn innocent companies who are basically doing normal commercial transactions.
Odinga anayewania wadhifa wa mwenyekiti wa Tume ya Muungano wa Afrika anasema kuwa kutokana na hali iliyoko nchini ambapo ushuru pekee hauwezi kutimiza mahitaji ya kifedha nchini, mikataba kama hiyo na kampuni ya Adani chini ya mfumo wa ushirikiano wa sekta za umma na kibinafsi unahitajika kwa minajili ya ustawi wa muundo msingi.
We've seen firsthand what some of these companies are able to do, what PPP can do to an economy. And therefore what I'm trying to say is not to try to ostracize PPP as a concept.
Odinga hata hivyo alihimiza serikali iwe na uwazi kuhusiana na masharti ya mkataba huo.
You must change the way we address our planned PPPs if you are to protect the current positioning of Kenya as the most profitable and reliable destination for PPP's programs, and at the same time ensure that the interests of the people of Kenya are protected.
Odinga hata hivyo anaonekana kuwa na maoni tofauti na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anayesema kuwa mkataba huo wa Adani ni kutumia ushawishi wa serikali kujinufaisha.
We want to confirm that indeed our beloved republic is on the wrong path. Under the cloud of the impeachment drama, Kenya has been guptied by Adani the way South Africa was state captured. Kenya is facing an unprecedented threat of state capture.
Kalonzo aliandamana na viongozi kadhaa wa muungano wa Azimio alitishia kuwataka Wakenya wapinge mikataba hiyo ya Adani kutokana na utata.
We reiterate our position that the impeachment drama was a smokescreen that was meant to divert the attention of Kenyans and provide cover for these multi-billion deals to be sealed by the bread-based government.
John Jacob Kuria, Darubini Wikendi.